Dozen Selection.
Hivi unaweza kufanya hivyo?
Naweza ndio, sitajijua mwenyewe akili yangu.
Okay. So
Una kipi cha kumwambia Leonard?
Leonardo. Namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
Lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu amepita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Sasa mimi lazima nikwambie jamani, miadarati inajionyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tena. Tena mnasifia.
Leonardo kabisa, Leonardo alishinda Cheka Tu mwaka majuzi kama sikosea. Kwa wewe hii ni competition kubwa sana ambayo inaangaliwa na Tanzania.
Na mimi nilishinda pia. Nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu alikuja mashindano ya washindi, yani ya wababe wote.
Yes.
Nikaendelea pambano moja.
Yeah.
Nikawa wa kwanza mimi. Na yake wewe alitoka yeye.
Okay, sawa.
Alitoka.
Pengine labda Ndaro, labda tulizungumzie kwa kuja kwa Leonardo kuwahi mapema kabisa.
Ulishinda
Leonardo kawahi mapema sana. Unahisi ni kwamba amejipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale
Hamna alichokifanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi wengine tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo una mia hili, una mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio nimekuja kumalizia nao.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na asiwe mtu mwingine yote kutanguzana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye red carpet.
No, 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 ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, yaani kama tour guide.
Sawa. Sasa
umekuja kama swaka Tunda mambo
Yeah.
Safi.
mzima. Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na Ndaro.
Haya, asante.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi, imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro mkubwa sana. Kwa hiyo alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia inipite tena na leo unaona hapana. Nikamwambia nikaja.
Oh, amekupitia na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama? Usiniambie. Na ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo.
Sana ni marafiki.
Ukaribu wenu ni mzuri sana.
Hauhofi maneno kwa watu juu ambapo nyie mnavyotanguzana saizi, hauhofi maneno?
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
Kama nakumbuka kuna baadhi ya clip zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na wewe jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo. Au hisi labda inaweza ikakuvunjia mahusiano yale ya kule. Na aliposti Juma Lokole.
Yale ni sikilizi. Hapa joto jamani.
Jamani hapa joto kidogo.
Hapa alafu haya maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform labda.
Jibu tu hilo la mwisho.
Tujibu tu hilo. Ili
Haya ni marefu, mimi nasikia joto.
hauhisi labda mahusiano yanaweza kuvunjika
La mwisho hilo.
Mahusiano yapi?
kule ambapo Juma alipostiga akasema uko kwenye mahusiano penzi zito.
Sikuona wala sikuona.
Na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu alikuwa na maana gani?
Ndugu yangu, hebu uliza kuhusu show.
Okay, sawa. Mimi ningependa
Ngoja tumalizie na Ndaro bwana.
Ndaro, kama hili swala
nikuulize, kwani
No, hebu tuongelee
limekuumiza
umemchagua Ndaro
show.
hili swala halijakuumiza.
ndio akulete kwenye show hii na sio Leonardo na watu wengine?
Lakini kila mtu ana mtu wake ambaye anapenda sana kwenye mimi Ndaro nilikuwa napenda sana vichekesho vyake na
Okay.
Unatuambia tusubirie nini humo ndani Ndaro?
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako? Maana
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri. Watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho viliko vingi mitandao. Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kutisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika huko ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia huko ndani siku ya leo.
Ndaro, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta. Wapo walikuwa wananiataki wana na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniataki na mimi namuataki, yaani sijawahi kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa na kishamwataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni chizi kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiataki, namfuata mimi nafuata DM. Yaani tabia moja, mtu akiniataki mimi, sawa?
Kwenye comment.
Nitakujibu. Sipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani na karibu alio kufollow, hii ni job najua huyu ni kutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona.
Nacho nyumbani.
Yeah.
Sijakaa nikikopia ambacho vikabidhiwa nyumbani. Ambacho kabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Kabla ya kukuacha
Tunakadiria kwamba labda inawezekana saa 7 au saa 8 show itaisha, sio?
Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, pia anapokelewa na nani huyu?
Anapokea nani? Sasa mimi nitajua familia yake inampangaje nani mpokee au kila familia na mpokeaji.
Kuja kwa bibi.
Kwenda mwenyewe.
Sasa jamani, mimi
Anaenda mwenyewe, si umempitia wewe, umemfuata nyumbani?
Yes, nitaenda na drop kwake pale, mimi nitaondoka.
Au sio?
Ah, kwa hiyo yuko nyumbani kwake. Okay, sawa.
Karibuni ndani.
Mimi nampenda sana Lola.